Kuna hili jambo ambalo linaitwa I love you. I love you inategemea unaambiwa I love you wakati mgani. Kuna I love you mara tatu. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? I love you number one. Mwanamke au mwanaume anaweza akakuambia I love you kindugu, kidada, kibaba, kimama ama kirafiki, ile ya kuweza kumappreciate mwenzako. Mara kwa mara mingi umeshaona dem akiambia mwenzake I love you. Unaona baba anaambia mtoto I love you, mtoto anaambia baba I love you daddy, I love you mommy, I love you son, I love you daughter, I love you my friend, I love you my sister, I love you my brother, I love you randomly. Umeelewa? Alafu kuna I love you number two. I love you with my feelings. Hii sasa ndio mahali ambapo watu wawili ambao wanapendana kimapenzi kati ya mwanaume na mwanamke kihisia, unapenda mtu kwa hisia zako, hiyo ndio inakuwa iko very emotional. Emotional, ile kitu ambayo inafanya mnahisi mko connected, you are attached between a man and a woman, people who are not related. I love you with my feelings, nakupenda kwa hisia zangu. Hiyo inakuwa iko very deep. Hiyo ndio unaona mtu akiwa amekupenda, ukimwacha analia, anajinyonga ama anakubeg, sababu inakuwa iko emotional, iko so deep. Alafu sasa kuna I love you number 3. I love you number 3 ni ile ambayo nimetoa nguo ama tumetoa nguo sisi wote, wakati ninakupiga kuni, niko ndani yako, inakuwa iko so intense, eh? You are feeling me, I'm feeling you. Una saa zile una orgasm, ndio unamwambia oh baby, I love you, you make me come, I feel so good, oh baby, I love you, siwezi kukuacha, nakupenda baby, I love you baby, I nakupenda, nakupenda tu tena sana. You make me come, you make me feel like a woman, you make me feel so good. Ai, siwezi nikapata mwingine kama we. Ai, nakupenda baby. That is what I'm saying. Kuna love you number 3. Hiyo ndio I love you number 3. Hii I love you number 3 usi mistake na I love you number 2. I love you number 3, it can happen to anyone. It can be told to anyone wenye wako katika hali ya kuchapana kuni. Unaweza mwambia mwanaume I love you wakati una orgasm, ama mwanamke anaweza kukuambia I love you wakati ako climaxing, wakati anamwaga. It doesn't mean kuwa she truly loves you. It means she loves you at that moment. You are making her come at that moment. That's why she's telling you she loves you. When she tells you she loves you during orgasm, during sex, it doesn't actually means ati now she's in love with you. Now you can go around say she loves me or she loves you.
She loves you at that moment. So don't mistake or don't confuse those three words, those three meanings ya I love you. Kuna I love you bila hisia, hiyo ni ya brotherhood, sister, mother, daughter, son, friends. Kuna I love you number 2, I love you with my feelings, ile yenye watu husema ninakupenda kutoka ndani ya roho yangu. Roho kazi yake ni kupump damu, hisia ndio zinafanya unapenda. So unapenda na hisia, sio unapenda na roho. Roho kazi yake ni kupump blood. Alafu kuna I love you during orgasm ama I love you wakati hamna nguo. Mwanaume anakuambia I love you baby, you love you make me come, I love you, I love you, your nunu, I love you kuni. Unanipata? Jaribu kutofautisha hayo mambo. So mwanaume akikwambia au mwanamke akikwambia I love you during orgasm, don't take it seriously. Wacha akuambie I love you wakati mmevaa nguo kutoka ndani ya hisia, na ukimwangalia ndani ya macho kweli unaona huyu mwanamke au mwanaume anakupenda. Akikwambia anakupenda, anakupenda kutoka na hisia zake. Don't confuse I love you during orgasm na I love you wakati mtu amevaa nguo. Angalia hayo mambo yako tofauti na maana yake ni tofauti. See you in my next video. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free.